Kufikia uhuru wa kifedha ni lengo linalostahili kwa mtu yoyote bila ya kujali umri au eneo lake. Kwa kijana wa Tanzania, leo nashare na wewe tips za budget kukusaidia kuchukua hatua kudhibiti fedha zako na kufanya kazi kuelekea kwenye uhuru wa kifedha, lakini pia kuacha kuendelea kuishi kwa paycheck na paycheck. Karibu sana, mimi naitwa zahir gomelo, hii ni G Online Channel na podcast. Kama unatusikiliza sasa hivi kupitia AfriPods na Spotify, follow G Online Podcast, lakini pia subscribe channel hii, na ukiona maudhui haya yana value kwako, yana thamani kwako, then like hii video na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi, kwa sababu utapofanya hivyo unafanya content hii kuingia kwenye YouTube algorithm, na YouTube wanaweza kuishare kwa watu wengi zaidi ili watu wapate kujifunza zaidi, lakini pia kuongeza idadi ya wafuasi katika channel hii. So tips za budget kwa kijana au vijana wa Tanzania kuweza kufikia uhuru wa kifedha na kuacha kuishi kwa mshahara kwa mshahara kila mwezi. Na tip ya kwanza ni track your expenses au fuatilia gharama zako za kila siku. Anza kufuatilia gharama zako. Hii itakupa picha ya wazi ya wapi pesa zako zinakwenda kila mwezi. Unaweza kutumia notebook tu ya kawaida kwa kuweza kuandika kila matumizi ambayo unakuwa unayafanya, lakini pia unaweza kutumia program mbalimbali za budget. Kuna apps kibao sasa hivi ambazo ziko applicable kabisa kwenye simu zetu za kila siku. Unaweza kuwa unatumia hiyo, lakini pia unaweza kutumia spreadsheet ambayo labda unaweza kuwa umeitengeneza wewe mwenyewe au umeipata kwa mtu ili uweze kurekodi matumizi yako bila ya kujali yana udogo kiasi gani, na hii itakupa taswira ya wapi pesa zako zinakwenda kila mwezi. Tip ya pili ni andaa budget au tengeneza budget. So kulingana na matumizi yako au gharama zako za kila siku, hii itakupa nafasi sasa wewe au ile picture ya kuweza kuandaa bajeti yako ambayo itaelezea mapato yako na gharama zako za kila mwezi. Tenga mapato yako ya vitu muhimu na tenga mapato yako ya vitu ambavyo si muhimu. Vitu muhimu ni kama vile kodi, huduma mbalimbali ambazo ni muhimu kwako kama huduma za kiafya, chakula, usafirishaji na akiba. Na kuwa mkweli kuhusu tabia yako ya matumizi ili usiwe unajidanganya mwenyewe, ili uweze kuweka malengo yanayoweza kufikirika au kufikiriwa. Tip ya tatu ni weka kipaumbele cha kuweka akiba. Kwa hiyo sasa lengo ni kuokoa sehemu ya mapato yako ya kila mwezi. Kwa hiyo anza na asilimia ndogo ikiwa ni lazima, na unaweza kuwa unaiongeza hiyo taratibu taratibu au hatua kwa hatua kadri mapato yako yanavyokuwa, then unaweza kuwa unaongeza asilimia kadhaa katika kuweka akiba. Unakuwa kama unajilipa mwenyewe kwanza. Lakini pia fikiria uhamishaji wa akiba yako, pesa ambayo unakuwa unaiweka kama akiba. Fikiria uhamishaji wa pesa hiyo kufanyika moja kwa moja kwenye account ya akiba ambayo utakuwa umeifungua, ili uweze kuifanya hiyo kiurahisi kwako, isipite mikononi mwako, na ili iweze kuwa thabiti zaidi. Sasa hivi bank nyingi zina nafasi hiyo, kama unapofungua account ya akiba basi unaweza kuwa unawaambia wawe wanakata asilimia kadhaa kwa ajili ya kuweka akiba, na pesa hiyo inaenda moja kwa moja kwenye account yako bila kupitia mikononi mwako, na inakuwa ni rahisi zaidi na vizuri zaidi, kwa sababu unakuwa hiyo pesa hauioni, na hiyo pesa pia inakuwa inapita moja kwa moja, kwa hiyo inakuwa ni vizuri wewe kuweza kuidhibiti hilo. Tip ya nne ni punguza gharama zisizo za lazima. So tayari una budget, kwa ushaanza kutrack matumizi yako taratibu taratibu, na unatakiwa sasa uanze kutambua maeneo ambayo unaweza kupunguza matumizi, na hiyo pesa ambayo utakuwa umeipunguza uweze kuwekeza au kuweka kwenye vitu vingine ambavyo ni muhimu zaidi. Hii inaweza kujumuisha labda kula mara kwa mara au kupunguza manunuzi ya mara kwa mara, au kutafuta njia mbadala ya bei za huduma au bidhaa, bei iwe rahisi kwa vitu vya kila siku ambavyo unavinunua, au uliza matumizi, uliza manunuzi, au unaweza kuuliza bei kabla kuamua kununua, ikiwa inaendana na malengo yako ya kifedha au ikiwa inaendana na budget ambayo ulikopo nayo wakati unapofanya manunuzi hayo. Lengo ni kuweka vizuri malengo yako ya kifedha na kutotumia pesa yako ovyo. Tip ya tano ni fafanua malengo yako ya kifedha ya muda mrefu na ya muda mfupi, ili uweze kujenga mfuko wa dharura, ili uweze kujenga labda mfuko wa elimu kwa ajili ya watoto wako, ili labda uweze kununua nyumba au kujenga nyumba au kuanzisha biashara ambayo ulitaka kwa muda mrefu. Kuwa na malengo wazi kutakufanya uwe na motisha kuzingatia fedha zako. Kwa hiyo unapokuwa na malengo ya muda mrefu, labda unaweza kwenda kuwekeza sehemu kama vile UTT na sehemu zingine ambazo unaona uwekezaji wake ni mzuri, ni salama na unaweza kuufuatilia vizuri na ukautambua vizuri kabla ya kufanya hivyo. Tip ya sita ni epuka Deni kama inawezekana, epuka madeni kama inawezekana, na kuwa mwangalifu juu ya uchukuaji wa deni, hasa kwenye deni la kulipa riba kubwa. Kama riba hiyo labda ni ya kadi, labda benki umechukua, kwa hiyo ina vile viwango vya riba, jitahidi kuwa unafuatilia kwamba una uwezo wa kulipa hilo na halitokuumiza. Ikiwa una deni lililopo labda sasa hivi unalo, wekea kipaumbele kulilipa haraka iwezekanavyo ili uweze kuondokana nalo. Lakini pia fikiria kuimarisha deni na kujadili viwango vya chini vya riba ili kufanya ulipaji wake uwe mwepesi na rahisi kwa upande wako. Lakini pia kama unataka kuendelea kukopa au unataka kupata, umepata nafasi ya kukopa mkopo labda kwenye benki fulani, ni muhimu zaidi kuanza kufikiria malengo mazuri ya huo mkopo ambao unataka kuuchukua kwa malengo tu ya kuweza kutengenezea cash flow na sio kwa malengo ya kutumia vibaya, and then mwisho wa siku unakuwa unaumia kwenye mshahara wako wa kila mwisho wa mwezi kwa kulipa kiwango kikubwa cha mrejesho wa deni. Tip ya 7 ni wekeza kwa busara. So kuchunguza uchunguzi wa uwekezaji ambao unahitaji kuufanya, ambao utaendana na uvumilivu wako na kiwango chako cha pesa, lakini pia tathmini hatari zilizopo katika uwekezaji huo kwa malengo ya kifedha ya muda mrefu. So fikiria kuwekeza kwenye sehemu mbalimbali kama vile UTT. Unaweza kufuatilia mifuko ambayo wao wanaitoa pale na ukaangalia mifuko gani ni unakufaa na ni mzuri, na ni mfuko gani ambao una hatari gani, hatari zake unaweza kuzikidhi, hatari zake huwezi kuzikidhi. Hiyo ni rahisi zaidi kwako wewe na kufanya maamuzi ya busara ili kuweza kuwekeza kwa ajili ya mipango ya baadaye. Na tip ya 8 ni endelea kujielimisha. Kwa hiyo endelea kujielimisha kila siku kuhusu mikakati ya kifedha na uwekezaji binafsi, kuhudhuria kwenye warsha mbalimbali, kusoma au kusoma vitabu, kusoma kwa watu wengine, au fuata tovuti za kifedha ambazo zina sifa nzuri ambazo zitakupa masomo mazuri na kujifunza vizuri. Lakini pia tafuta mshauri wa kifedha au wataalamu wa kifedha ambao watakupa guidance, watakupa elimu nzuri ambayo vitu gani unatakiwa ufanye, vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya, nini unatakiwa kufanya. Hii inakuwa ni rahisi sana kwako kwa kuongeza elimu hiyo, na ili iwe mara kwa mara unaweza kufahamu kwamba pesa zangu au uwekezaji wangu binafsi ambao unaofanya uko hivi, pesa natakiwa nifanye hivi. Kwa tafuta watu ambao unaona ni wataalamu wale ambao wa kifedha, wamebobea kwenye kifedha, ambao wanaweza kukusaidia. Tip ya 9 ni rekebisha bajeti yako. Kwa hiyo inawezekana labda kipato kimeongezeka, labda matumizi yamepungua. Kwa hiyo inahitajika kulingana na mabadiliko hayo, labda ya kipato au gharama au vipaumbele vya kifedha ambavyo ulivyoweka mwanzo labda vimebadilika. So jitahidi unapitia mara kwa mara na kurekebisha bajeti yako mara kwa mara. Tip ya 10 ni sherekea hatua za kifedha. Haijalishi ni ndogo kiasi gani ambazo umezifanya. Labda ulikuwa uwezi kusave hata 1%, lakini kwa sasa umeweza kulifanikisha hilo. Una save hata kwa 1%, lakini pia unawekeza vile vile. Kwa hiyo mwanzo haikuwa hivyo, lakini umeweza kufanikisha hilo, then sherekea hatua hizo ambazo umeweza kuzifanya kwa kuwekeza, kwa kuweza kulipa deni, kwa kufikia kiwango fulani cha mapato ya uwekezaji. Kukubaliana na maendeleo yako kutakufanya wewe uwe na motisha katika safari ya kuwekeza fedha zaidi na uweze kuwa na uhuru wa kifedha siku za usoni. Kumbuka, kufikia uhuru wa kifedha ni mchakato wa utaratibu ambao unahitaji nidhamu na uvumilivu.